Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bi sahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'ud bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-abaa wal jududa mala'a al-wujudi bi wujudihi 'adla. Hamalatuhu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu'itha litawhidi alkalimati wa likalimati tawhid. Fabalagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara wa ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'itha bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran nayra. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Salatan daiman mustamirran ila yaumil alqa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka al-jannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna minadh dhalimin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatuhum in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum layaquluna munkaran minal qawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الودود. وقال أيضا: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: تناكهوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال أيضا: من تزوج فقد حفظ شطر دينه فليتق الله في شطر الآخر، au kama kala alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu, kwanza kabisa nichukue fursa hii kujinafasi na kuridhika kabisa na kufurahi kwa ukamilifu wa neema. Neema yenyewe kujikuta hasa niko msikitini, nasikia raha wallahi kweli kweli. Na siku zote ni sadaka Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam kila anachozungumza ni kweli. Anasema almu'min fil masjid kasamaki fil ma, muumini akiwa msikitini ni sawa na samaki akiwa baharini kule ndani ya maji. Samaki ukimtoa mle unamtia dhiki. Innal imana la halawa.
Dhaqa halawata al-iman, innal imana la halawatun, imani ina utamu mkubwa sana. Na katika maamulat au amali rasul sallallahu alaihi wasallam, katika hizi khairat ndani yake kuna ladha haisemeki. Katika kufanya dhikr, wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun, ndani ya dhikri kuna utamu wa pekee mkubwa. Na kama watu wa dunia watakufa hawajapata utamu wa dunia wenyewe, wamefukarika vikubwa. Utamu wa dunia ni dhikrullah. Ndani ya sala kuna utamu mkubwa sana. Alianza mwenyewe kubainisha utamu huu Rasulullah, akasema wajuilat kurratu aini li fi sala, burudisho la macho yangu mimi ni kusali. Alikuwa Rasulullah, Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema fa idha uqimati sala kaannahu la ya'rifu minna ahadun, ilikuwa kama Mtume sallallahu alaihi hamjui yoyote tena, anakimbilia tu kusali. Lakini ndugu zanguni, kutoa nasaha, kutoa spichi, kuzungumzia azmatillah, kuzungumzia ahadith, kuzungumzia kitabu cha Allah, hivi tunavyotoa mawaidha kwenyewe kuna raha. Mpaka kuna baadhi ya watu hapa mihrabun wanatiana bakora kwa sababu hajapangwa khutba ya Ijumaa, kwa sababu hajapewa nafasi ya mawaidha, ananuna kwa sababu ndani yake kuna ladha, kuna testi ya pekee. Na utamu huwezi kuubaini, sharti uwe na macho ya imani. Tulipita mkoa fulani katika mambo ya musabaka ya Qur'ani, walikusanywa watu wengi katika mahafali hiyo, na shekhe wa wilaya hiyo yupo, akaambia na shekhe wetu wa wilaya atakuja hapa inshallah atie fatha. Alipokuja pale akasema na fatha siti, watu wote waseme kwenye mkoa wangu, alafu mimi niwekwe sehemu ya fatha. Kwa nini mmenyima mawaidha? Akakasirika na watu wasema kweli tulikosea. Lakini pia kusikiliza nasaha kuna ladha. Waweza ukafungua redio peke yako unamsikiza shekhe fulani tu, nuru ile. Lakini kuna testi kusikiliza Qur'an. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada. Majini, ukisema jini ni kiumbe kisichoonekana, na jini ni roho, hana maumbile maalum, ila Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kujiweka katika umbile ya chochote kikubwa kidogo. Anaweza kuwa sisimizi ahyanan, anaweza akawa punje ya mchanga, anaweza akawa nyoka, akawa chatu, akawa paka, akawa mbwa. Jini huyo anaweza kuwa chochote. Ndo maana itakiwa watu watumie sana jina lake Allah kujikinga. Bismillah, kila kitu bismillah. So akijifanya punje ya sukari ukamkoroga kwenye chai, habari zake nyingine. Na kwa sababu anajifanya vyovyote itakavyokuwa, ndio maana ana uwezo. Inna shaitana yajribu majra dam, akajibadilisha akawa mdogo sawa na zile seli hai zako za sahani za damu ambazo huwezi kuziona kwa macho mpaka upitie darubini Tena si darubini, hadubini. Hadubini ni zaidi ya darubini, ndo unaona. Sasa Mtume anasema anapiga mbizi yule katika damu, ni kwamba haya, angekuwa ana maumbile maalum anaingiaje humo? Lakini jini ni roho tu, jini ni roho hiyo, na ikiingia kwenye moyo inaleta tabu, moyo unakuwa na tafranika, pressure, lakini hamna chochote, jini. Ndio maana wale wakileo wanaosema watumie majini wala hatuwaungi mkono, kwa sababu madhara yake ni makubwa, na waloweza ni mitume alayhimu salatu wassalam, kwa sababu mitume, nani kama mtume? Hakuna. Alikuwepo kijana mmoja na baba yake. Baba yake kila siku anamuhusia, usitumie majini bwana, fanya mambo yako mwenyewe, baba mcha Mungu. Siku moja mtoto akasema, wacha nimuoneshe baba kwamba kumiliki majini ni kitu moja muhimu sana. Sasa akamtumia baba yake majini wamtingishe, kwa sababu wale majini, asikudanganye mtu, huwezi kuwamiliki majini wewe. Kuna mikataba tu, wakiamua kuivunja, lugha leo wasema inakula kwako. Wewe unaweza kumiliki jini? Nani anaweza kumiliki jini? Pawa hiyo unapata wapi wewe? Huwezi. Na binadamu wa kawaida tu huwezi kummiliki japo mke unavyotaka wewe, aweza akakufikisha mbali. Hiyo milki ya kumiliki majini, kiumbe kama wewe, hata nyuma hujui kuna nini. Rasul ndo anaweza akamiliki, Nabii Suleiman anaweza akamiliki, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vitu kama hivi kwake ni sahali. Fahuwa bashar la kalbashar. Angalia hususia za mfano mtume wetu tu, hana kivuli, mimi na wewe tunacho. So kivuli kinaweza kugusa taka. Sasa kivuli cha mtume itakuwaje? Masahaba atembea naye karibu, pengine wakaki kanyaga, hana kivuli. Ndio maana anavyoona mbele ndo vile vile nyuma, kwa sababu fuvu la kichwa lilikuwa halizuii Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona nyuma, kwa sababu yeye ni nuru. Ndio maana katika mimba ya mama yake tumesoma kwenye mukaddima, walam tajid li hamlihi alaman wala thiqalan wala ilala. Hakusikia uzito kwa sababu hakubeba matope, udongo, kabeba nuru. Huyu anaweza akaenda sambamba na majini, sio mimi na wewe, tusijidanganye. Mtoto huyu akamtupia babake majini, lakini wale majini wakamwanza yeye mtumaji, wakamshambulia mpaka akataka kufa. Kwa baba walishindwa, kwa sababu alikuwa akimtegemea Allah na istighatha na kutaka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaambia mtoto wake, nilikwambia havimilikiki hivi. Kwa hiyo mara nyingine watu wanasema tu majini majini, la hasha wakala. Na hata hao waganga waganga wote, fanyeni bahthi, tafiti, hivyo wanavyovishikilia vinawaumiza. Tunamtaka mtu mmoja tu aseme mimi nina majini, namiliki majini, siumwi kichwa wala mgongo, na riziki zangu zinakunjuka, atugaie na sisi basi. Waganga wote wenye majini wanasubiri wateja, au mnasemaje jamanini? Na kama yale majini yanatosha, yale mabango takurudishia nguvu za kiume, mapenzi, mganga kutoka Sumbawanga na Tanga. Promotion, alafu namba za simu. Sasa unamiliki majini, jini anaweza kuingia kwenye kichwa cha mtu, si ungempelekea tu ujumbe, wewe elekea kuna mganga kule. Sasa nyinyi mnamiliki majini alafu mnaenda kutangaza redioni, hivi vya nini sasa jamanini? Tukisema utapeli, mnasema tunatukana. Kutafuta kula. Na kama wanayo kweli hayana msaada. So anaitwa riziki ni Allah. Naweza nikasema hakuna hata mmoja aliotajirika katajirishwa na majini, isipokuwa kuna qasasul anbiya.
Qur'ani sehemu kubwa ni historia. Tumeonyeshwa maisha ya waliopita kabla yetu. Nabii Allah Suleimani alikuwa akituma majini na nini. Sasa si kwamba na wewe eti uwe kama yeye, wewe unapata wahai. Allah anasemaje ndani ya Qur'ani juzu ya pili sura Al-Baqara? Tilka ar-rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Angalia, tilka ar-rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Hao mitume mnaowaona alayhimu salam, tumewafadhilisha baadhi ya kwa baadhi. Hata wao alichopewa mwenzie si kwamba naye anacho. Hata haya mambo ya majini ni Nabii Suleimani pekee tu. Hutoyakuta kwa Nabii Isa majini, hutoyakuta kwa Mtume Muhammad, ukuti habari hizo. Ni yeye tu ndo Allah alimfadhilisha kwa ufalme. Kama sisi unavyoona huyu mrefu huyu mfupi, huwezi kuwa na sifa za watu wote. Na mitume kila mmoja ana yake. Tumefahamiana? Sasa sijui hata tumeingia wapi mpaka tukazungumza topic hii, make leo taka tuzungumzie ndoa. Lakini ndoa yetu tunaomba atufundishe mpenzi wetu Rasulullah. Anasema uditu, natamani kuona ikhwani. Abdullah bin Umar alikuwa akiulizwa akiambiwa, antum raaitum Rasulallah biayunikum hadhihi, hivi nyinyi ndio mlipata bakhti, mlibakhtika kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa kwa macho yenu haya? Asema naam, aiwa, nahnu raaina Rasulallah sallallahu alaihi wasallam biayunina hadhihi, ndiyo sisi tumemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam physically kwa macho yetu hivi, jisman wa ruhan ma'an, hivi tunamuona. A antum kallamtum Rasulullah bialsinatikum hadhihi, hivi kweli nyinyi mmezungumza kabisa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ndimi zenu hizi kabisa, unaongea naye za asubuhi za jioni? Angalia mapenzi hayo. Ayasema naam, kallamna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bialsinatina hadhihi, ndiyo sisi tumemzungumzisha au tumezungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hizi ndimi zetu kabisa, ndo sisi. A antum amsaktumur rasul biaidikum hadhihi, hivi nyinyi ndo mmemshika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wenu huyu? Huyu bwana aliokuwa akiuliza alikuwa akija kwa Sayyidina Anas ibn Malik, akiushika ule mkono wake kwa mapenzi, kisha ule mkono asema hadha yadun massat Rasulullah, huu ni mkono ulimgusa Mtume, basi anaupaka mwili mzima mkono wa sahaba. Angalia mapenzi. Sasa antum amsaktumur rasul biaidikum hadhihi, nyie ndo watu ambao mmemshika Mtume kabisa kwa mikono yenu hivi. Ambia naam, amsakna Rasulullah biaidina hadhihi, sisi ni watu tumemshika, tumemkumbatia Mtume sallallahu alaihi, tukipigana naye makamama kwa mikono yetu hii. Kisha akamwambia tibitum, mmepata bahati kubwa nyinyi. Basi yule naye akamwambia, basi na mimi nikuambie, Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema tuba liman raani wa amana bi, amepata bahati, hongera kubwa alioniona akaniamini. Kisha Mtume akasema tuba thumma tuba thumma tuba, amepata bahati tena bahati mara saba, liman amana bi walam yarani, kila yule alioniamini alafu wallahi hata hajaniona. Kisha akasema ditu, natamani kuwaona ikhwani. Alitumia neno ikhwani, ndugu zangu, Basema walasna ikhwanaka ya Rasulullah, sisi sio ndugu zako. Anasema antum masahabi, nyinyi ni sahaba zangu, walakin ikhwani man yatuna min ba'di wa amana bi wa lam yarawni, ndugu zangu ni wale watakaokuja baadaye wakaniamini ile hali hawajaniona. Kwa hiyo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam salamu zake sisi watu wa mbali alisema watakaokuja kunipenda hasa ni wale watu ambao watakaokuja baada ya mimi kuondoka hawajaniona. Na ni kweli tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuja leo darsa ni kwa ajili ya kumnusuru Mtume Muhammad. Alikuwa akiuliza man yamnauni hatta uballighu risalata rabbi, na sisi nasema nahnu ya Rasulallah, nani atanisaidia kufikisha taalimu ujumbe wa Mola wangu? Na sisi tunamwambia nahnu, sisi tutakusaidia, tutasemezana, tutafundishana na inshallah dini haitopotea. Sasa Sheikh Nasoro, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema watakaonipenda watu watakaokuja. Angalia kwanza mustakbali wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni kweli tunampenda sana, tunampenda kwa kiasi kikubwa. Wako baadhi ya watu wamepigana kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapo baadhi ya watu wameradiana kwa sababu ya Mtume, wapo baadhi heshima zao zimeporomoka kwa sababu ya kumhandle Mtume, wapo wengine wamefungwa na wengine wameuawa, wamekula shaba, wamepewa sumu kwa sababu ya kumnusuru Mtume Muhammad. Wa nahnu kulluna mustaidin naqdan, na sisi mwendo wetu ndio huo, lihubbi nabii, kwa kumpenda Mtume, kwake tumekufa na tumeoza, tumekufa na tumeoza. Sallu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Ama leo tunataka kuzungumzia nikahun, tunataka kuzungumzia ndoa. Tukumbushane kuhusiana na ndoa, kwa sababu majumba yanafuka moto, moto mkubwa sana. Ulama usuli wanasema ukiwa unataka kwenda kuoa, nisikilizeni sana, fakun hadiqa, kuwa na ainun hadda, uwe na jicho kali la umakini kubwa, hasa zama hizi. Wanasema ukitaka kwenda kuoa tizama ghusnan wa mambatihi. Haya maneno yaandikeni kwa wino wa dhahabu, na kama hamjafanya hivyo yaandikeni katika nyoyo zenu, wallahi mtawini, mtafanikiwa. Tizama matawi ya miti na ule mzizi wake. Matawi ni binti mwenyewe, umpende akuvutie vya kutosha, lakini mizizi yake, tizama fremu ya wazee wake, kuanzia kaka zake, dada zake, jamaa zake, baba yake, mama yake, mpaka babu yake na bibi yake. Sisi mara nyingi huwa hatutizami vitu hivi. Inna irqa dasasin, hadithi imeanza mbali, takhayaru linutaifakum inna irqa dasasin. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam vile tunavyompenda na yeye anajua tutampenda, wallahi tuheshimu sana kauli zake, kwa sababu amezizungumza kwa ufundi na balagha na mapenzi. Hawezi kutuhusia kitu kibaya Rasulullah. Hebu pokeeni mafundisho ya mpenzi wenu, anasema tafuteni, chagueni sehemu ya kumea na kuweka mbegu zenu. Usiangalie urimbwende peke yake, urimbwende peke yake, usiangalie sifa tu, umesikia sijui. Kwanza kabisa chukua maneno kwa Rasulullah. Ushawahi kutizama mbegu zako zitamea wapi? Kisha akasema inna irqa dasas, la ilaha illallah.
Asili haipotei. Waweza ukamea mbegu ukoo wa kiuasherati. Hizi si tabia, ni silka hizi. Ukajikuta watoto wako waasherati, ukatafuta mbinu, lakini asili. Kuna baadhi ya makabila hayajatulia kabisa. Mtu kutembea na shemeji yake kitu cha kawaida, mtu kutembea na hawana subira katika mambo hayo. Unaweza ukapata mtoto mzuri, lakini akakutoa uhai wako kwa stress, vifafa, ukoma, havimwishi, kikojozi, anakojoa tu kitandani, kisha kuwa tu mtu mzima, too much. Asili ulivamia vamia. Hii ni sekta muhimu sana hii. Sehemu ya kuoa ndo sehemu ya kujitengenezea maisha ya dunia na ya akhera, au ndo sehemu ya kujiharibia. Na kuna baadhi ya watu alhamdulillah, alivyooa alitengeneza maisha yake, lakini mwingine alivyooa kaharibu maisha yake. Pia ipeleke kwa mwanamke ndo hivyo hivyo, alivyoolewa kawini katengeneza maisha, alivyoolewa kapoteza network. Nikwambieni, ukimuoa mtu au ukiolewa na mtu ujue umemkabidhi maisha yako. Sisi ni wanaume, kila mmoja kamkabidhi mke wake maisha yake, na kama umeoa kakukabidhi maisha. Mnajua maisha ndio kila kitu. Wakati mimi tunakuja njiani, tulikutana na foleni kubwa, kuna mbembele kulikuwa kuna ajali, tukapanda pikipiki tuwahi muhadhara. Basi tukapita kwenye korongo, nikasema udereva hapa atatudondosha, nasi tudondoshe bwana. Sasa tukaingia tunakwenda, kwa sababu ndo tushamkabidhi maisha yetu. Vile anavyopita pita naona kama atagonga nguzo. Basi nilijiambia siku nyingine bora nichelewe darasa nigeuze zangu, niseme Allah hajakadiria, lakini siku nyingine simkabidhi bure bure tu mtu nsomjua maisha yangu akaniendesha, hasa vitu kama bodaboda. Mtu kishakula bange saa nyingine hana uzoefu, njaa imempeleka barabarani. Nilimwelewa dada mmoja, si kwamba msipande bodaboda jamanini, sio nimalize mahadhara yangu nikute bodaboda wameandamana na wana ushirikiano wapo nje. Wewe unakataza watu wasipande bodaboda, pandeni, kila mtu kivyake. Nilimsikia dada mmoja juzi alikuja ofisini kwangu akaniambia, nilimwambia unapanda bodaboda? Akamwambia ndio, leo sijaja na gari, lakini sipandi kila bodaboda, na bodaboda wangu. Na bodaboda wangu. Nilimuelewa kwamba anamjua, ni mzoefu, anaweza, anamuendesha vizuri, lakini hii ndugu yangu, we bodaboda, alafu we mwenyewe unamrahisishia, nitupe faster faster hapo Tabata. Bodaboda akwambiwa faster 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 hapo, anafanya faster faster kweli, chui chui, roho mkononi. Nikasema leo ndo mwanzo mwisho, na sijui kama mtaniona nakuja na bodaboda, labda niendeshe mwenyewe, siji tena. Nikasema baba, baba, angalia miguu yetu, miguu yenyewe ukivunja tunategemewa jamanini. Tulivyofika hapa nisema alhamdulillah. Akaniambia lakini kumrani, poleni nimekuangusheni. Nikamwambia shukrani kubwa zaidi, tumepona. Sasa kwa sababu tulicheza, tulijisahau na heshima zetu na majukumu tuliokuwa nao tumesahau, tumemkabidhi mtu tusomjua maisha yetu. Hapa tulirong, au mnasemaje? Wewe unaweza ukamkabidhi. Sasa nikupe mfano mzuri. Tukufungie kwenye chumba na chizi, alafu yule chizi tumpe kisu. Akili zake si nzuri, alafu tukwambie shekhe, malizana naye, utalala naye, utakubali? Utalalamika, mnacheza na maisha yangu. Hautokuwa na amani.
Kwa sababu unaona hawa wanayakabidhi maisha yangu kwa chizi, na chizi mwenyewe ukimwangalia ana stamina, ana mbavu, ana kisu. Umeona? Amekasirika muda wote, usema wallahi upati usingizi. Jamani, ndivyo sivyo? Unajua kwa nini? Kwa sababu maisha yako yamekabidhiwa asokuwa sahihi. Sasa hivyo hivyo maisha yako umemkabidhi nani brother? Mke ni sehemu ya maisha yako makubwa sana. Na wanawake nao wasikie, mume ni sehemu ya maisha yake makubwa mno. Ndiyo maana furaha iko mkononi mwa mume au mkononi mwa mke. Na mahusiano ndo kitu kinachotrendi, na mahusiano yanarani dunia. Nikwambie jamanini, ukijua mahusiano yana nafasi kubwa kama umauti, hakuna kitu chochote dunia nzima kinamweka mtu bize kama mapenzi. Mnasemaje? Yaani mapenzi yanamweka mtu bize kuliko chochote. Sasa hivi si tupo kwenye mawaidha, bize tumetulia. Ikiingia message lete simu, ikiingia message dada, kama kuna mtu ulikuwa unachati naye pamoja na watu hivi, unaweza ukashindwa kustahimili, lazima uijibu ile message. Sasa Waislamu, wakati umekwenda, unajifanya unaangalia wakati. Okay, niko msikitini. Umeona? Unaendelea. Embu kidogo niweke silent hii simu hii. Umeona? Umenielewa nikwambia? Haya, sawa Waislamu. Inamfanya mtu kuwa bize. Hata mtu anaendesha boda boda mbio, utasikia nakusikia, ndio ndio, hivyo hivyo mpaka analivamia roli. Simu za mapenzi. Ndio maana akikwambia mpenzi wako niko bize nipigie baadaye, hiyo ni ishara ya kupendi. Ukweli ndio huo. Unamwona yule shehe pale, yule shehe anayechati yule pale, huwezi kumkuta ana. Ngoja tumuulize shekhe, shemeji sio? Ni ngumu kumkuta eti ni chatting za biashara, ni ngumu kumkuta anacheza game. Utakuta ni shemeji. Vipi? Ndio tuko msikitini hapa, si mnasikia Michael huyo ananguruma? Takuja baadaye, nekee maji, nakupenda poa, nakupenda poa. Yani ndio zilivyo, ndio zilivyo. Sasa mapenzi yana power na hatuwezi kuyakosa, hatuwezi kuyakosa kabisa. Sasa tuyatengenezee foundation, tuyatengenezee foundation. Leo nitawang'ata kidogo wanawake. Wanasema ukimkuta mtu anakuambia ukweli usimchukie, amekusaidia. Wallahi, si tuna balance mazungumzo, mara nyingine tunawasema sana wa baba, basi wanawake ukisikia mashallah, shekhe namkubali, nampenda huyu shekhe, ukiongea mada moja tu kuwanyosha yote yale washasahau. Huyu shekhe kazi yake kusema wanawake tu, namchukia kama nini. Ndo maana ya dawa. Dawa ni dawa, sindano hakuna sindano tamu. Ila ukimpata mtu anakuambia ukweli, mpende sana, anakusaidia. Hata mimi nikimpata mtu akaniambia ukweli, amenisaidia. Lakini we ukinifunika funika unanipoteza. Niambie ukweli, utanisaidia, utanisaidia. Mpate mtu akuambie mwendo unaoenda na familia yako, wenzio hawaishi na wanawake hivyo, unachemsha wewe. Utaona amekusema lakini amekusaidia. Na watu wengi hatupendi kuambiwa ukweli kwa sababu nafsi zetu au roho zetu au mioyo yetu ina sifa hizi, ina sifa ya chumvi na ina sifa ya sukari. Ukiigusa ile sifa ya sukari, mashallah, Nasoro wewe kama Mwarabu, una mke mzuri Nasoro, alafu roho yako nzuri, unajua wewe mcha Mungu, basi utakuta mpaka sura inaenda, wapi bwana, Bwana we acha we ndio sharifu kama hujui. Allahu akbar. Afu wewe unajitahidi bwana kwa kizungu. She bwana kidogo tu. Nijifunza funza kidogo na kompyuta unajua. Bwana ndio hivyo shekhe. Tuombeane Mungu. Umegusa sifa ya sukari. Lakini ukiigusa sifa ya chumvi, nafsi inabadilika. Unajua shehe una roho mbaya. Wewe una majungu. Alafu mnafiki kama nini? Ambia shehe, tuheshimiane bwana. Hata kama mkweli hataki mtu, umejaa sifa sifa tu. Wewe sijui uko vipi? Shehe wewe baili. Shehe umetumwa au? Basi na ndani ya ndoa ndio hivyo hivyo. Mkeo ukitaka acheke, gusa gusa ile tamu. Tumeelewana vizuri eh? Sasa leo tunagusa ile sifa ya chumvi kwa wanawake kwa sababu tunawapenda ili tuwasaidie. Kuna baadhi ya wanawake kuna sifa 10. Mwanamke yote akiwa nazo sifa hizi ataachika. Hakuna mwanaume wa kumvumilia. Sifa hizi zinaumiza sana. Na kwa bahati mbaya wanawake wengi leo wameingia katika sifa hizi. Na hizi sifa nipeni masikio. Sifa ya kwanza kabisa ni mwanamke mshindani, mbishani. Mwanamke hakanyiki, mnashindana kusema, hakusikilizi. Ukirudi nyumbani pili pili hiyo, na akisema hamalizi. Huyo anaitwa shaddaq, huyo anaitwa athartharun, alhasir mutatharthirun. Mwanamke ambaye ni mshindani kila kitu, haelekezeki. Wanaume wengi walivyoumbwa na Allah huwa hawapendi mwanamke dume, jike dume. Wanaume hawapendi. Wataalamu wa saikolojia wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Au mnasemaje jamani? Mkate ukiwa mgumu ukiudumbukiza kwenye chai, basi nasema hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke anayejielewa. Hakuna mwanaume bakhili. Hakuna mwanaume asiokuwa na upendo. Hakuna mwanaume asiyopenda kulea watoto mbele ya mwanamke mlaini, wife material, mbele ya mwanamke mwenye sifa ya ujina jike, sio jike dume. Yaani mwanamke mpaka anaekti kabisa kama mwanaume, ndio ile haki sawa, usinzingue hata maneno yake ya kiuniuni, na saa nyingine anapiga mpaka mitisheti ya kiume kiume, hata sauti analibadilisha. Wewe usinzingue, wewe unaniona mimi unanichukulia hivi. Na wako wanawake unasikia anampiga mumewe na yeye anajiona ni hodari, mshindani. Ndio maana yuko mwanaume ana mkewe wa ndoa, wamepanga, lakini ana mcharuko wake, ana mke wa nje kamjengea. Kuna wanaume wanapanda daladala na mke wake na watoto, lakini wallahi ana mwanamke wa nje kamnunulia usafiri. Lakini niseme si kweli mnavyosema kwamba hakuna mwanaume asiochiti. No bwana, wako walopata wake marafiki. Na huyo mwanaume ikiwa anachiti ndoa yake, anaenda kukusaliti na jini na malaika na wanyama, au anamfuata mwanamke kama wewe. Kule kuna kitu anakitafuta, hapa amekikosa. Wanawake wameshindwa kuelewa kwamba katika hii dunia wanawake ni wengi kuliko wanaume. Leo tunaambiana ukweli, na ili wanawake waishe, labda kila mwanaume aoe wake wanne, na ili ni muhali. Sasa waliokuwa nje ya ndoa wanatamani kuingia ndani ya ndoa tena, wako wanawake wanatamani utoke sasa hivi waingie. Wewe ushampata huyu, unaona si lolote si chochote. Kwa hiyo wakiingia ndani ya ndoa wanajisahau kabisa.
Wanakuwa wafedhuli kabisa, na ile ni kosa kwa mwanamke. Usimzoee mume kabisa, hiyo ni sumu. Ndio unamkuta mwanamke jasho limemtoka, anatokanana na mumewe. Mume ana haki ya kukukanya. Qur'ani imesema fa'idhuhunna, wasemwe, waambiwe, wapewe nasaha. Sasa mimi niache, nipe fursa yangu niseme. Sasa mimi nasema, alafu na wewe unasema. Mume nani? Ukifanya tafiti, hakuna wanaume wanaowafukuza wanawake nyumbani kwao, ila asilimia kubwa wanaume wengi ndo wanaacha majumba wanakimbia, kwa sababu mwanaume ana kiti chake katika moyo wa mkewe, ana kiti chake pale nyumbani, lakini mke wake hataki kumpa mwenzie kiti chake akae, kiti cha ufalme wake, kiti cha utawala wake akae. Wewe usijifanye mume, usijifanye kichwa cha nyumba. Haya ni makosa na Mola wako hatokuridhia. Allah kisha asema rijalu qawwamuna ala nisa, mush qawamati ala rijal. Mume wako uchunga wake uko wapi? Huambiziki wewe mpaka na misuli. We mjinga, we mwanaume, we mpuuzi kweli, usiniambie. Ndio kishakasirika hivi. Jamanini, kuna radhi za Mungu, kuna mafundisho ya Mtume. Kwa hiyo wanaume wengi hata kama anakupenda anasema mwache aende, hata kama unampenda. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaume wamewaacha wanawake wao wazuri huku wanawapenda, kwamba Sheikh, mke wangu ni mzuri, anavutia, lakini utamuona ni chungwa, lakini ndani yake lina pilipili, haliliki, haliliki. Kuna baadhi ya matunda yanavutia, lakini ukiala yana ugwadu mkali, hayaliki. Unasema haya yataniamsha madonda ya tumbo, huwezi kula. Kwa hiyo sifa ya kwanza ambayo mwanamke ukiwa nayo, hata kama mwanaume anakupenda hawezi kuishi na wewe, ni sifa ya ushindani. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili ni sifa ya mwanamke ambaye la haula wala quwwata, anakugeuza ATM, amekuja kukuchuma, haoneshi mapenzi kiasi unateta naye, mke wangu, mbona tunatumia sana pesa, basi mimi nitajitahidi nitakupa 500,000 kwa mwezi. Nataka milioni. Kama huwezi kunipa milioni, wacha nikafanye kazi, unanipotezea muda. Ndoa ni jambo kubwa. Alokuambia tukija hapa tunakuja kutokupotezeana muda ni nani? Wewe umefuata ndoa, hukufuata uchumi. Hii si kampuni hii. Basi mume akupe kwa kheri yake. Wewe umefuata ndoa, umefuata kuzaa, umefuata mapenzi, mpeane mapenzi. Unamkuta mwanamke kila ukirudi anasachi mpaka mifuko yote, pesa kwake hazitoshi. Wallahi hata kama anakupenda anakifu mwanaume, hana hata nafasi ya kusaidia kwao, unammaliza. Yaani kuna baadhi ya wanaume akirudi mshahara wake anaujua mke wake A to Z, na hii si sawa, si sawa, si sawa kabisa. Anajua mshahara huu unaingia tarehe ngapi, kama utafikiri anafanya kazi yeye, mtu watu halali, leo tarehe ngapi, ushachukua pesa hujachukua, wakumbushe hizo pesa anazitaka. Basi unamkuta mwanaume wallahi la haula wala quwwata, yaani mshahara ule, bajeti ya nyumba anafanya wife, anachukua ile pesa, dhulma hii, ananunua chakula, anafanya watoto, anaweka matumizi yake, kanunua mafuta. Yule mume kinachobakia kitoshelezi, anafanya kupewa nauli. Waifu, naomba nauli. Waifu, alfu haintoshi bwana, ndio hiyo hiyo, tumia vizuri kipande kile, si unatembea. Hii ni dhulma hii, si sawa. Usimnyanyase kijana watu kwa sababu kakupenda, mambo hayaendi hivyo. Mwanamke anayekupenda kweli ana uchu na muda wako, anataka kuwa na wewe, hawikea na kile unachomiliki. Kwa hiyo wanawake mnaachika kwa sababu ya tamaa, kiasi ambacho mtu akija Ukoo mzima wote anauleta pale. Mume wangu nyumbani maji yamekatika, mama anadaiwa bili ya maji. Mme wangu mbona unipi hela? Nina mambo yangu mimi, nina majukumu yangu mimi, ndugu zangu na wasai. Hapana, mimi kukuoa si kwamba sasa familia yako yote itabidi mimi niitetee. Kule ni ihsani tu. Mimi kukuoa we pia ni jambo kubwa, ni kheri kubwa, na hii tunajenga nyumba yetu. Kwa hiyo huna ruhusa we hata kusema kwenu, leo tumelala njaa, leo tumepata haya ya hapa hapa. Na hata umuone mume kaleta mamilioni ndani ya nyumba, usiseme mume wangu, ukumbuke na kwetu mume wangu. Na wazazi sio sehemu kumtia binti yako tamaa. Mwambie akupe, ututumie pesa. Mume wako atutumie hata pesa, si zenu, atoe kwa asante, kwa ikramu, msimtawale. Haya ni makosa makubwa, makosa makubwa haya. Kwa hiyo pia mwanamke hata ukiwa mzuri, mwanaume atakuchoka, hauridhiki. Na hata ukiletewa kitu huna asante, ndio umeletea nini? Hasa baibu hizi ndio unaona we utakuwa hupati vitu. Yupo mtu mmoja ashakumsimatusi, kaona kichupi kina I love you mbele, akakinunua, akasema hii nampelekea mke wangu, wife. Na vitu kama hivi, wanawake wenye mapenzi ni jambo kubwa. Mwanamke anayejua kupenda, ukimletea kile anakipiga picha mpaka kwao, mume wangu kaniletea hii. Kuna wanawake anunui nguo za ndani, anazisubiria kwa mume, zina utamu zikitoka kwake, tena anapokea kwa mikono miwili. Unajua anakuambiaje? Shukrani, Allah akupe maradufu malayina. Na mwanaume unajisikia, mke wangu hichi tu ndo unanishukuru hivi, kesho anajitutumua. Mwanamke anarudi, mume kamnunulia kiguo kama kile, akaambia upuzi gani umeleta? Mke wangu bado ulete vitu vya maana, wenzi wanajenga, hamna hata kabati hapa, una matatizo. Ay, mtoa huko, ndio unaletea nini vitu vya mtumba mtumba? Si sawa. Mtu ameleta kwa mapenzi, mpokelee, mwombe dua. Hakuna kitu kibaya kwa mume. Na kuambieni mabinti, mnaachika sana. Namba tatu ni mwanamke ambaye hana future. Hana future, ni mzigo. Mwanamke ndo mshauri wa mume. Waarabu wasema inda waraa kulla rajulun adhim imra, kila nyumba ya mwanaume alofanikiwa kuna sapota ya mwanamke. Kuna kipindi kheri zinafunguka, pesa zinakuja, na mnajua pesa ni kama kivuli, zinakuja na kuondoka, na zina msimu, zina upepo wake, na zinalewesha, zinalevya pesa. Unamkuta mume tu kabarikiwa, mikono imekunjuliwa, leo karudi na samaki, mke asokuwa na future ambia kesho mume wangu lete nyama, lete dagaa wa Kigoma wale, lete maziwa, niwekee stock ya chakula. Hapana, huyu ndio kishatafuta. Unajua maana ya ndoa ni anisa, ni kupeana utulivu, ni jalisa, ni kukaa pamoja, lakini ni sharikatul haya, ni kushirikiana katika maisha. Mimi nitakuandalia mazingira, nguo zako, wewe nenda katafute, ukija tule pamoja. Kikiwa kimepatikana, mke awe na future. Mume wangu hatuna hata kiwanja, tusile tu. Na mume anakubali sana ushauri wa mke. Mume wangu, chonde chonde, usisahau na ndugu zako kuwasaidia, mtizame dadako, kodi ya nyumba inamsumbua. Mume wangu, mama yako mpe chochote, mama hana pesa. Ha, wewe umejuaje? Nilimuona asema Othmani atanipa lini pesa? Kampe. Huyu ndo wife mwenye future huyu. Wife mzuri anakuunganisha na madada zako. Wife mzuri anakupa future mpaka unajenga kwenu. Kule kwenu ukienda, mume wangu, ungeweka jumba pale, ungepata heshima kweli kweli, na uwezo unao. Kila ukitizama pale, wallahi nimefungua kiwanda, ushauri wake. Usiwe mwanamke tu zuzu tu, pole, lakini ndo nakwambia ukweli. We kubugia tu kubugia tu, hapana. Mshauri.
Tumekupa kijana yetu, kaa naye, wewe uwe rula yake, msaidie. Ndio mnakuwa mshapata watoto, mna utoto tena nyie? Ushanyonyesha, una utoto tena we? Na mara nyingi nyie mnapewa kasi ya kufikiri. Kwa hiyo pia miongoni mwa wanawake tatizo asokuwa na future za pale nyumbani. Huyu ni namba 3. Mwanamke namba 4 mbaya sana, hovyo, huyu huwa anaachika. Ni mwanamke ambaye bado hajakubali kwamba mume wake ni kila kitu. Anasikiliza redio za nje, ushauri wa nje, anasikiliza mashoga, anasumbua mwanamke huyu, ana tabu. Kasikiza ushauri wa dada, kasikiliza ushauri wa mama. Mara nyingine mamake mwenyewe hata hamshauri vizuri, hata hamshauri vizuri. Kila anayemweleza basi ndio hivyo, anakutafuranisha kichwa. Ukija pale kisha nuna, kishajazwa maneno. Ndio maana kuna baadhi ya wanaume hawataki dada wa mkewe aje kwake, wala mama yake, anaona wote hawa zero. Na wakija pale wanashauriana ujinga ujinga. Unamkuta binti alikuwa katika taa vizuri, hivi sasa kashakuwa, natumia neno baya, kishakuwa mshenzi, hana maadili. Kwa kusikiza ushauri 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 takataka, mpaka ambia asikuzeeshe mtoto mdogo na mijuba, vaa baibui hizi za kawaida. Unamkuta binti atoka makwapa, viuno vinaonekana, hijabu hataki tena. Sasa ukasikiza kauli ya mama, kauli ya dada, hao wanaume wasikuendeshe, unakuwa mjinga. Anakupelekesha kwa sababu wewe mdogo, hampi ushauri wa kidini. Hao wanawake na matatizo, hawajui kuchuja, wajui kuchuja mambo. Mwanamke ambaye anasikiliza kila ushauri, huyo ataachika katika ndoa. Kila siku una kesi nayo, ukija kishagombana miwa, hata wakiamua sasa, wakishamjua wenzie ana matatizo, wanacheza tu na akili yake, wanambabaisha kidogo. Itakiwa kila linalosema aliingilie huku litokee huku, sikiliza la mume wako tu, lakini hasa anafanya kutafuta sikio la mtu wa kumshauri. Sasa mwanamke kama huyu ni mbaya, hana siri ya ndani, wallahi. Anakuvua nguo, kila atakayekuja naye, hata kama ni mfanyakazi wa siku mbili, anamwaga mchele wote mpaka mnavyolala. Huyu mwanamke mbaya sana huyu, hana siri. Umnyoshee kidole tu, umtie kofi tu, uko mzima umejua. Hana mambo ya kuhifadhi kifuani. La tufshina sirratahu, usikashifu siri za mume. Maisha ni wawili wala si watatu. Hata kama ni mzazi wako, kwa time hii akikwambia anakudanganya, kwa sababu maisha yenu nyie ndo mnajua wenyewe hapo ndani. Mwanamke, unajua mwanaume kishafadhilishwa, mama ana nafasi. Ukiwa unasali sala ya sunna, Allahu akbar, mama anakuita Fatma njoo, basi kwa haki ya mama unakata sala ile ya sunna, unaenda kumsikiliza, daraja kubwa. Lakini ikiwa mama anakuita yule ambaye umekata sala na mume anakuita kwa wakati mmoja, itakiwa uende ukaitikie mwito wa mume wako, sio tena mama yako. Hamjaona kwamba huyu mwanaume kapewa daraja kubwa ili mkamsikiliza? Huyu binti yenu sehemu yake ya kwenda peponi ni mume tena, jamanini. Hata akikuletea malizaneni wenyewe na mume wako. Hata ukisikia jana kanipiga, mjenge, mwambie utapigwa ndio ujirekebishe, ndio ujirekebishe, lakini usikubali. Anakupigia nini? Mama je, akiniacha mimi nishaachwa mara 6 na baba zako, hamjakuwa hamjakuwa. Shetani we, mama gani we? Hasa baadhi, si wote, wenye kuuza mama ntilie, hatari hatari. Mama mkwe kaachika. Ili ndio maana nikasema angalieni msijipeleke peleke. Huyo mama mkwe kaachika mara 7, anauza mama ntilie. Sasa mke umempata ndani ya ndoa, mwambie uje tuuze chakula. Kama hataki kuruhusu na kuache. Haoni kuachana ni hatari.
Wewe ndio unapata tabu waifu, vitoto vidogo hivi. Sisi wenyewe tuliachwa tukiwa wadogo na tumekuwa. Tumekuwa. Babu wewe. Unakuta unabakia, lakini nilimpata bikra. Ushauri. Shauri mbovu. Kwa hiyo mwanamke namba ngapi huyo? 3 au 4. Namba 4 ni mwanamke ambaye hadith wala haraj, anapokea mawazo ya kila mtu. Koma kupokea mawazo ya watu, sikilize mumeo. Binafsi mwanamke huyo mimi simtaki, sijui mnasemaje, lakini pasua kichwa. Mwanamke wa 5 huyu fukuza, hakuna kufanya subira, fukuzia mbali, hata kama unampenda mwache aende. Ni mwanamke hasidi wa mamako, ampendi mamako, anamnyanyasa mamako, anamtukana mama. Huyu bado unamshikilia huyu, haishi kukwambia mume wangu mimi kila sana muota mamako vibaya, huyu mamako mchawi. Unajua hiyo ni sumu, baadaye anakuingia kidogo kidogo, anafarikisha mtu na mzazi wake. Wanaume wengi wamefukuza wazazi wao, sharti ya kuwapata wanawake hawa. Hebu tupateni adhana, tuongeze dozi, tuongeze dozi. Huyu mwanamke nambari 5 ni mwanamke ambaye tabia yake kumchukia mamako mzazi. Tumesema namba 1 ni mwanamke mbishani. Tumesema namba 2 ni mwanamke anayekufanya kibubu ITM. Tumesema namba 3 ni mwanamke asiokuwa na future wala malengo. Tumesema namba 4 ni mwanamke anayesikiliza ushauri wa kila mtu. Na tukasema nambari 5 ni mwanamke anayemchukia mzazi wako. Lakini mwanamke nambari 6, mpaka nikasema anayekusema au anayekuambia ukweli anakupenda sana, kwa sababu ule ukweli utakusaidia. Wale maakhwati wote ambao ndoa zimetatanika, haya niliyoyataja wakiyaweka sawa, ndoa zitakuwa zina amani, wala haina haja ya kwenda kwa waganga. Kitu chengine ambacho ni muhimu sana, zaidi ya sana, mke na mume wakioana, kikubwa ni faragha, kikubwa ni kujifungia chumbani. Kuna maeneo matatu wanawake wengi wanajisahau nayo: kutoa harufu katika nafsi. Yaani nakuambieni dunia nzima hakuna mwanaume anayependa mwanamke anayetoa harufu katika nafsi yake, hayupo hata mmoja. Na hili kwa mume kukukuta mara moja tu au mara mbili linakwangua moyo wake wote, anakuchukia. Si kwamba hakupendi, anaongeza na kukuchukia. Hili ni tatizo kubwa, mwanamke kutokwa na harufu, na ziko sababu tele. Ya kwanza uchafu, ya pili hauko twahara na unashindwa kumkazia mume ataka kukusogelea, wewe unampa hivyo hivyo. Kuna karaha. Adamul haidh damun aswadun yu'raf, damu ya hedhi na harufu mbaya. Mwanamke mjanja hataki hata umuone akiwa katika hali hiyo. Ndio maana Mayahudi enzi hizo, japo hatusapoti, idha hadhatil mar'a la yaakilunaha, ilikuwa mwanamke akiingia period hata kula naye hawataki, anajengewa kibanda huko porini, usisogee hapa mpaka uwe msafi. Na Uislamu wetu ukakataza, Qur'ani ikaja kabisa, wayasalunaka anil mahidh qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahidh hatta yatuhurna inna Allaha yuhibbu tawwabina yuhibbu almutatahhirin. Wanawake wakiwa katika periodi msiwaendee mpaka wawe wasafi.
Allah kasema ni uchafu, ni udhia, adha ni maudhi. Mtume akasema isnaa kulla shay'in illa nikah au ma fawqa al-izara. Mke akiwa periodi fanyeni kila kitu, lakini msifanye tendo la ndoa. Anamwambia Mama Aisha, funga kamba hivi chini kama lubega, njoo nikukumbatie. Mama Aisha anasema ana mutahaidha ya Rasulullah, hithu mimi ni mchafu. Mtume pe haidhatuki laisat biyadiki, hedhi haipo huku, kukumbatia inaruhusiwa. Lakini mwenyewe alikuwa anajua hata kukumbatiwa hairuhusiwi, alikuwa akijua hivyo Saida Aisha, kwa sababu kunatengeza chuki. Na siku hizi ma-UTI mnayoyapata, sijui kuna vidonge vya kuweka huko, unakuta vimechukua wiki vimeozeana na bado yahe. Hakuna mwanaume anayempenda mwanamke anaitwa harufu. Sehemu ya pili, harufu ya kinywa, la haula wala quwata. Mke hasa unanuka mdomo. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hata ukiongea sana muda mrefu mdomo utatoa harufu. Ukiwa na ulcers chronic, madonda ya tumbo, mdomo utatoa harufu. Sasa mwanamke unatakiwa uwe makini. Unaona kama mimi nimekuja na kitu hichi. Hichi kitu kwanza, Waislamu mswaki ni kila saa. Hichi kitu nilienda nacho mpaka Pemba wakati nimeenda Zanzibar. Hichi ukiongea mdomo, ukiona mchungu tu unafanya, unaleta testi nzuri, mdomo unabadilika. Kwa sababu mdomo wako ukiwa unatoa harufu bila kuambiwa, wewe mwenyewe unajua pua ipo karibu hapa. Na asikufishe mtu, ni ngumu sana mtu kumwambia mpenzi wake unanuka mdomo, atajibaraguza, lakini ni ngumu sana, si kitu rahisi. Sasa unamkuta mwanaume anachukia tu, hataki kuwa karibu na wewe, hataki kurudi nyumbani. Sehemu ya tatu, jasho kali kwa pani. Ndio maana meza ya mwanamke itakiwa ina mafuta mengi, japo na wanaume hivyo hivyo. Kwa hiyo pia kitu cha tatu au sifa ya sita, mwanamke anayetoa harufu ukeni, kwenye mdomo, lakini pia kwa pani. Raha ya mwanamke ujifunike naye mpumzike, lakini inakuwa shida. Na kama kuna shida ya kiafya ifuatilie, na kama ni mashetani somewa dua. Lakini usikubali kuwa na matatizo yanaitwa PID, joto vimbe, jirekebishe. Haya yatakuharibia ndoa yako sana, yatakuharibia ndoa yako. Angaa uwe unajitambua basi, mume wangu mimi sijioni kama niko sawa, utamuongezea ile subira yake. Lakini ukisema tu eti hajali, anaogopa tu kukuambia. Ndo chanzo cha kukusaliti asiokuwa na imani. Ndo kitu kidogo tu ataka kukuacha, anashindwa kufunguka. Raha iloje! Angalia, Uislamu umefundisha miski kwa wanawake, ahali zake Mtume akitumia. Mwanamke akishamaliza periodi na miski ni ajmal al-atur, al-udi, manukato, kuoga, anatyaba tib. Alisema tabiati moja, anamwambia binti yake, asema tahadi hina manami, asema warai maudhia ainaihi au maudhia anfihi. Alikuwa akimwambia kachunge macho ya mume wako, kachunge na pua yake. Utachungaje? Anasema wala taqau minki ala kahbihin wala yashumanna minki illa atyaba rihiki. Mwanamke anamwambia binti yake, mume wako asione kitu kikamkera machoni mwake, lakini pia asinuse kutoka kwako. Miaka iliyopita ya karne za tabiina, tabiati mmoja siku ya Lailatu Zafafa, ile siku bibi harusi nampeleka kwa mume, kasimama kidete mama anambia, ibnati fakhudh minni khisalin ashara, binti yangu nakupa mambo 10. Miongoni mwa mambo 10, kaishi na mume wako atakupenda. Akamwambia miongoni mwa hayo, kachunge macho yake na chunga pua ya mume wako. Mama anachungaje macho yake? Ambia wala taqau minki ala kabihin. Mume wako akiangaza angaza, Asikuone na kitu kibaya. Haya, mwanamke unaonekana na matongotongo, la haula wala quwata. Nani atakupenda bwana? Unaonekana umevaa kaniki na umelivalia hapa kama mzee na kati binti mdogo, hasa akishazaa anajisahau sahau. Ndio maana kuna hekima, mtu akija nyumbani atoe taarifa, mke ajiandae, chunga macho yake, anababaishwa na vingi nje. Ni dini hii jamanini? Nje huku unakuta wanawake, na hata ukiwaoa ukiwaweka ndani wanasahau ule urembo ende tena. Lakini akaambia wala yashumanna minki illa atyaba rihiki, ili ondokeni nalo. Anamwambia binti yangu, nenda kwa mume ili ndoa yako idumu, asinuse kutoka kwako isipokuwa uzuri wa harufu. Takiwa ukinyanyua kwapa la mwanamke unasikia aludi zinanukia, ukiingia chumbani aludi zinanukia. Lakini yahe wewe waingia ndani wakuta nepi za mtoto zimetupwa kule mvunguni. La haula wala quwata. Hili ni jambo la sita katika mambo 10 tuliyoyasema. Nafikiri tukome hilo hilo. La mwisho tu fupi, la saba, wanawake wasijaribie pia. Saikolojia wanasema mwanaume hapendi kufananishwa na mwanaume mwingine, hawapendi. Usimfananize. Angalia baba fulani anavyoipenda familia yake, angalia maisha yao. Mara nyingine anakuwa mwanamke anaitwa alhanana tahina kulla hin, pengine alitalikiwa zamani, anaeleza mpaka habari za mume aliopita. Hawa wanaachika sana. Ukimshika tu kidogo, wallahi mtalaka wangu alikuwa akinshikaga hivi. Wewe unamkumbatia kwa mapenzi Sheikh. Wow, ambia ba fulani sitaki kukuudhi, pole, lakini wallahi hivi ulivyonikumbatia, alikuwa akinikumbatiaga sana mtalaka wangu, alikuwa anapenda. Maneno gani unaleta hapa bwana? We mjane tu, armala, tumesema tustiriane, ndio maneno unanifanyia haya. Ukimkera, mimi nimeacha kila kitu kwa mume wangu, kila wiki akinitoa out, wewe hapa tokea natoka kwake, ilikuwa mimi haipiti siku mbili lazima niende saluni, hapa mwezi mzima nimeacha yote yale. Sasa ndo uniambie haya maisha mengine bwana, haya maisha mengine. Yule mtalaka wangu tu so alikosa dini, wewe nikakuona ustazi ustazi, angaa kiko wapi bwana? Basi unamkuta mwanamke huyu anaachika bwana. Mwanaume kila nikifanya hivi fulani kafanya hivi, nikifanya hivi fulani hivi. Sasa ubaya zaidi, la haula. Mme wangu sema tu mtu unayependa naye hakuoi, yule jahili alokuwa akinifanyia, na mashallah alikuwa na maumbile makubwa, astaghfirullah. Tena hapo talaka inatoka. Inatakiwa hata ukikuta udhaifu unaficha, hata kama hujampenda sana hivi mwanaume atakupenda. Kuna wengine kaona binti huyu kaachwa na vitoto, huruma inamshika. Wallahi anasema watoto wako ni wa kwangu, nitakulelea, wife tuangalie. Akajua ataniheshimu. Watoto hawa wote hawa utitiri. Mpaka leo baadhi ya wanawake wanawaponza wanawake wengine, wanakosa nusra. Kila mwanaume akisikia huyu ana watoto, labda nisikie kaburi la mume wake, akanionyeshe kaburi la mume wake ndo naoa huyu. Kwa sababu miongoni mwa tabia hawaachanagi bwana moja kwa moja. Unajitahidi, unajitutumua we, alafu unakuta ndo nisimdai hela za matumizi za watoto, mimi nitalipia, lakini bado wanataka huku na huku, na ukitizama wanaongea ongea. Mwisho kabisa unakuta mpaka maustadhi hawataki kuoa wajane. Na si kila mwanamke aloachwa na makosa, wako wema, anahitaji stara, hakumpata mtu mwenye dini. Wachache wamepata fursa hiyo, wanawatibua wanaume. Na kwenye kikao chetu wanaume tunaambiana, wanaume kwenye kikao wanaambiana kuoa mjane janga, si ndio hivyo eh? Si unaona wanacheka, kwa sababu kwenye kikao chetu hicho tunajuana wenyewe. Mwenyezi Mungu atuongoze sisi pamoja na wake zetu inshallah. Bifadhlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.